Naomba nikukumbushe kuhusiana na tukio hili ambalo lilitokea kama miaka 5 iliyopita. Ambapo unakumbuka tukio hili lilitokea Kigamboni, na taarifa ya kwanza kabisa ambayo tuliipata, tulifatwa na ndugu wa mwanamke ambao alisema ni ndugu wa Naomi, wanamtafuta ndugu yao anaitwa Naomi, hajulikani alipo, ameondoka nyumbani kwake, na wao kama ndugu waliowapa taarifa ni mume. Kwa hiyo na mume akatoa matangazo kwamba atakayempata mke wangu nitampa donge nono. Nakumbuka aliahidi shilingi milioni 1 wakati ule. Basi kwa hiyo jitihada zikawa zinaendelea za kumtafuta Naomi. Mimi ndugu zake walipokuja, walikuja wakiniambia kwamba wanamtafuta ndugu yao, yani niwasaidie kuwatangazia kwamba ndugu yao wanamtafuta popote pale alipo, anatafutwa. Lakini wakati huo huo wananiambia kwamba wanamtafuta ndugu yao, mdogo wake na marehemu Naomi akawa ananiambia, lakini mbona sisi tumefika pale nyumbani kwa dada yetu anapoishi na mume wake, tumekuta pochi yake ipo pochi. Akasema na tunavyomjua Naomi hawezi kutoka bila pochi, lakini pochi tumeikuta, tumefungua ndani, tumekuta vitambulisho vyake, tumekuta vitu vyake vyote kwenye pochi vipo. Naomi kweli anaweza kuondoka akaacha pochi yake? Yaani yule mdogo wake akawa ana wasiwasi. Kuanzia hapa sasa hata mimi nikapata wasiwasi. Nikamuuliza, sasa nyinyi mnahisi nini? Yule mdogo mtu akananiambia, mimi ninachohisi shemeji atakuwa kamficha ndugu yetu. Kamficha, hiyo ndo hofu yenu? Akasema yes, hiyo ndo hofu yetu. Na hata polisi tumesema hivyo hivyo, tunahisi shemeji kamficha ndugu yetu kwa sababu kuna baadhi ya vitu tunaviona vingi, ndugu yetu hawezi kuondoka hivi hivi akaacha vitu vyake hivyo, kama hiyo pochi, nguo zake, sijui viatu, yani kila kitu chake wamekikuta pale. Lakini kulikuwa hakuonyeshi dalili yoyote kwamba kuna jambo lolote limetokea mule ndani. Basi kwa hiyo sisi tukiwa tuko katika harakati za kuanza kutangaza tukio kwamba huyo dada anatafutwa na mumewe na ndugu zake, ndio baadaye sasa tukapata taarifa kutoka polisi kwamba mume amekamatwa. Umeona eh? Ndio baadaye kupata taarifa kwamba mume amekamatwa, na baada ya uchunguzi wa polisi kuendelea, ndio yule bwana akakiri mwenyewe kule polisi kwamba mke wake amempiga mpaka amemuua, na alivyokufa akamchoma moto kwa kutumia mkaa bila majirani, bila watu wote wa eneo lile la karibu kujua, kwa sababu eneo analokaa mimi nilienda Kigamboni kule, sio kwamba eti nyumba ziko mbalimbali, ana majirani zake tu anaopakana nao kama kawaida, lakini hakuna jirani yeyote alosikia chochote, labda sio kuona moshi, labda sio kusikia mtu analia au kusikia, hakuna aliyesikia. Majirani wote hawakuwa na taarifa yoyote, na inasemekana yule bwana wakati anafanya zoezi lake la kuchoma ule mwili moto alikuwa anakoleza mkaa, mkaa ukikolea akishamtia maki alimkatakata. Kwa hiyo akishaingiza kiungo hichi na kiungo hichi, maana alichimba kishimo mwenyewe anavyodai. Kwa hiyo kwenye hicho kishimo ndo alikoleza mkaa humo. Kwa hiyo akawa akichukua ule mwili kidogo dogo, anamuingiza kule mke wake, anamchoma kidogo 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 kidogo, na anasema alitumia siku 2 kumaliza zoezi zima la kumchoma mke wake mpaka kumalizika kabisa. Anasema wakati anafanya zoezi hilo akiwa anaacha huku mwili unateketea taratibu taratibu, yeye alikuwa anatoka nje anazungumza na majirani zake pale, sijui anacheza bao, sijui anafanya nini, yani anazugazuga, na by time baadaye anaingia ndani, anaenda anakoleza moto, anaingiza tena mwili wa mke wake, anachoma polepole hivyo hivyo mpaka alivyomaliza mwenyewe, alivyoridhika kwamba hapa amemaliza, akachukua sasa yale majivu majivu na vile ambavyo vilikuwa vimebaki baki vile vya mkewe ambavyo vinasemekana sijui ni meno hayaungui, sijui na vitu vitu gani vingine, akabeba ndo akaingiza kwenye gari yake akapeleka shambani kwake Mkuranga, akaenda kufukia huko kwenye shamba lake ambako alitafuta mtu akamchimbia shimo, akaenda akafukia, halafu juu akapanda mgomba ambako aliwaelekeza hivyo polisi kama mnakumbuka, na alienda kule na polisi walivyofukua kweli wakakuta baadhi ya vitu vya binadamu wenye kitaalamu kwa sio, wakaenda kufanya DNA wakagundua na nini, wakabeba, ndio kumchukua yule bwana kuwa yuko chini ya ulinzi sasa, yuko kwenye jeshi la polisi sasa anasubiria hukumu yake ambayo ndio imetoka jana. Hukumu yake ndio imetoka jana baada ya kuthibitika pasi na shaka kwamba yeye ndio amefanya mauaji ya mke wake na ameyafanya kwa kudhamiria, kwa sababu alifanya hivyo vitendo kwa utaalamu mkubwa. Kwa sababu nakumbuka kuna wakati fulani mahakamani aliwahi kuulizwa, wewe uliambiwa na nani kama binadamu akichomwa anaweza akaungua hivyo na asibaki kitu? Aliwahi kuulizwa mahakamani. Yaani mpaka mahakimu wenyewe walikuwa wanashangaa. Na kishimo alichokitumia kwa mujibu wa polisi hata walivyoenda pale, sio labda shimo kubwa, kile kishimo kilikuwa kidogo kidogo. Sasa wewe umejuaje, utaalamu gani umefukia? Na wakamuuliza, humu kweli umemchoma mtu mpaka kafa? Akasema yes, nimemchoma humu humu, nimemchoma mpaka kamalizika, eti mpaka kafa, mpaka kamalizika. Nimemchoma humu humu mpaka kamalizika.
Umeona? Kwa hiyo alikuwa amefanya vitu fulani kama vya kitaalamu mpaka unajua mtu unaweza toka hisi huyu professional kufanya hivi vitu, mbona anaonekana kama mzoefu? Kwa sababu gani? Yani amejuaje kama hivi binadamu ukimchoma mwili wa binadamu ukifanya hivi kufanya hivi, yani amejuaje juaje? Kwa hiyo alielezea mwenyewe vitu vingi tu pale mahakamani, lakini baadaye wakati kesi yake inaendelea alikuwa anadai kwamba yeye ameokoka, sijui yeye amerudi kwa Mungu, sijui nini. Yani kuna vitu vingi hivi kipindi cha mwisho hichi wakati karibia anakaribia kuhukumiwa alikuwa anadai kwamba amerudi kwa Mungu, ameokoka, sijui nini na nini. Haya, hivyo tena. Ila ndo binadamu tena tulivyo sasa, majuto anasemaga ni mjukuu. Kwa hiyo ndio hivyo, hukumu yake imetoka jana ambako ameamuriwa na mahakama kunyongwa mpaka kufa. Kwa hiyo ndio hivyo, ama ilikuwa hivyo, lakini huyu bwana ambaye amehukumiwa kunyongwa mpaka kufa, yeye pamoja na marehemu mke wake walibahatika kupata mtoto mmoja wa kike, huyo hapo ambaye unamuona niko naye hapo. Lakini hiyo pia ni zamani sana, ni muda mrefu, ni kama hiyo miaka 5 imepita. Sasa hivi nadhani atakuwa ni binti mkubwa tu, na yupo anaishi na huyo mama yake mdogo huyo ulikuwa unamuona hapo akilia, ndo ambaye anaishi na huyo mtoto wa dada yake. Na nilizungumza naye jana, akaniambia mtoto anaendelea vizuri tu, mtoto yuko vizuri, anasoma, hana shida yoyote, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo mambo ndio yalikuwa kama hivyo. Na bwana Meshack nakumbuka alivyokuwa kesi yake wakati naendelea, kwa sababu nilikuwa najaribu kuifuatilia kwa ukaribu, alikuwa akiulizwa sababu hasa ya kufanya hivyo ni nini, akadai kwamba ni wivu wa mapenzi, alikuwa anamuhisi mke wake kama vile ana mahusiano na mwanaume mwingine anavyodai. Kwa hiyo wivu wa kimapenzi ndio umepelekea mpaka akafanya hivyo, na anadai yeye na mke wake muda mrefu sana walikuwa hawana maelewano, takriban hata mwaka, kila mtu alikuwa analala mwenyewe kivyake. Aha, kwa hiyo ndo ikawa hasira, ndo siku hiyo anavyodai, sijui akampiga mpaka akapoteza maisha. Na nikukumbushe tu huyu bwana, sababu pia iliyompelekea mpaka alikamatwa na polisi baada ya kudai kwamba anamtafuta mkewe, baada ya polisi kuamua kutrace ile namba ya marehemu kwamba huyu anatafutwa na ndugu zake, yuko wapi. Lakini wakati walivyokuwa na trace kwenye mitandao ya simu, ikawa inaonyesha simu yake ilipo ipo karibu kabisa na simu ya mume wake. Kwa hiyo kumbe zote mbili alikuwa nazo. Na ukumbuke kwamba baadaye wakati polisi sasa wanafanya uchunguzi wao, wakati wanamtafuta huyo Naomi, walivyo trace huko kwenye mitandao ya kijamii, wakaja kugundua kwamba simu ya marehemu Naomi ipo karibu sana na simu ya mume wake. Yani zipo jirani jirani, yani hapa na hapa, jinsi ambavyo minara ilikuwa inasoma. Na ukumbuke kwamba huyo bwana alikuwa anawaonyesha message ndugu wa marehemu, ndugu zake Naomi. Angalia Naomi kanitumia message. Kaniambia nimlelee vizuri mtoto wake. Sijui kaniambia yeye hatorudi tena. Sijui kaniambia yeye nini, amenitoroka sijui nini. Yani kama vile message fulani hivi ambazo alikuwa anazituma marehemu kumtumia yule bwana. Kumbe zile message yule bwana alikuwa anajitumia mwenyewe. Yani anachukua simu ya marehemu anatuma message mwenyewe kwenye simu yake. Kwa hiyo hicho pia ndio kitu cha kwanza ambacho kiliwapa mashaka polisi. Wewe mbona simu hii na hii hapa zinaonekana zinatumia na message kwa ukaribu? Mnara unasoma simu ipo karibu na wewe. Pia hicho kilikuwa ni sababu ya kwanza yule bwana kufanya nini? Kuweza kukamatwa na polisi. Maana alidai tu marehemu aliondoka na simu tu, kumbe muongo. Simu pia marehemu alikuwa yuko nayo yeye. Alikuwa yani yeye mwenyewe ndo alikuwa yupo na simu ya mke wake. Kwa hiyo ndo hivyo. Hatimaye kesi ndo kama hivyo imehukumiwa, na ndugu wa marehemu wameambiwa kwamba watakabidhiwa sasa, kwa sababu vile vitu ambavyo vilifukuliwa kule Mkuranga, mabaki ambayo ya mwili wa marehemu vilikuwa viko mahakamani bado kwa ajili ya uchunguzi DNA, kutaka kuhakikisha kwamba huyu ndiye Naomi ama la na nini, lakini baadaye pasi na shaka ikaja ikajulikana kwamba ndiyo yeye. Kwa maana hiyo sasa ndugu watapewa rasmi vile vitu ambavyo vilikuwa vimebaki, na wamesema wataenda kufanya maziko Kilimanjaro kwao, wataenda kuzika kwenye makaburi ya nyumbani kwao huko Kilimanjaro. Kwa hiyo bwana, ndio hivyo. Kama ulishawahi kulifuatilia hili jambo, kama ulikuwa hujawahi kulifuatilia, ndo nimejaribu kukukumbusha ambavyo na mimi nimekumbuka, maana ni muda mrefu ambavyo nimevikumbuka, ndo nimekuletea hapa. Kwa hiyo usiache basi kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, ili uweze kuona mambo, lakini pia usiache kusubscribe ili jambo lolote nitakaloliweka hapo uwe wa kwanza kuliona.